Kabisa mtazamaji, inaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT. Kwa sasa kama vile ambavyo umeangalia kitambulisho ukaona, tuko magazeti na magazeti siku ya leo ni matamu tena zaidi. Nilikuwa nakueleza kuhusu hili gazeti ambalo niko nalo hapa, gazeti la Taifa Leo. Headlines tamu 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 sana. Kiangalia The Standard wanaongelea kuhusu why Uhuru won't be on Raila's campaign. Yasemi ya kwamba hatapiga kura lakini hatakuwa pale mstari wa mbele kutembea na wale wengine na mambo kama hayo. Tutakuwa tukiangalia kuna nini hapo hivyo na maswala kama hayo. Gazeti lingine ambalo limekushikia hapa siku ya leo ni gazeti la Daily Nation, to dump or court. Wanaongelea kuhusu huyu mchumba. Huyu mchumba ni mchumba ambaye anaweza kukuletea 2% za kura. 2% ni kitu kikubwa sana hapa nchini, kwa sababu ukitoka hapa hivi kwa 2%, hiyo asilimia ingine moja wanagawana hao wengine wote ikiwemo Roots Party. Kwa hivyo 2% katika siasa ni kitu kikubwa sana. Na kwenda kwa jina Kalonzo Musyoka na maswala kama hayo. Yote haya yako papa hapa hivi katika magazeti ya leo. Kunalo gazeti hapa hivi na kufungulia ni gazeti la Taifa Leo. Ukweli nimepata pia mwelekezi wangu amepata headlines noma pale hivyo. Namuona Kalonzo akiwa na nyuso tofauti tofauti hapo hivyo. Wapo mwelekezi anaiona anaweza kuwekea hapo pia we uone, usione nisione peke yangu. Anakwenda kwa jina Bwana Masumbuko. Anasema hatua anazochukua Kalonzo zaonyesha mtu anayesumbuka kuamua mkondo wake wa kisiasa. Hilo ni gazeti la Taifa Leo. Mengi zaidi ambayo yako hapo hivyo nitakuwa nikikuguzia guzia. Nikakwambia siku ya leo siko peke yangu na mwenzangu nampa nafasi apate kukusalimia, akujulia hali, alafu ndo tupate kuchimbuka, tuingie tuzamie magazeti. Tukitoka hapo hivyo basi utakuwa ni mtu ambaye unajua nakala ambayo utajishikia. Kevin Benson.
Haya, ni Alhamisi hii Mei tarehe 19 mwaka ni 2022. Ujambo na karibu katika kwenye makala ya TBT. Awamu ikiwa ni awamu ya kunyonya utamu wa magazeti. Siku zote tunakumbusha kwamba haba na haba timamu ongeza tano ni saba baada ya mwaka kutimu unajaza mkoba kisha unakuwa ni mtu mashume. Niposa sasa tunanyonya utamu wa magazeti pamoja naye Ojwang Mariam. Tupate kuona mwandishi ama mhariri anasema nini. Gazeti la Daily Nation, The Standard, pia Business Daily, tuguzie magazeti yote hapa.
Ukweli kabisa Bwana Mashume, tunaanza na yeye gazeti la Daily Nation. Na katika gazeti la Daily Nation ukifungua ukurasa wa 4 na wa 5 utasoma kuhusu man caught at crossroads with a single-minded approach to deal making. Kalonzo Musyoka is disrupting the political rule book and kicking up quite a storm. But what value does he bring to the table and he is worth fighting for? Nikumbusha kwamba kuna meme nilikuwa nimepatana nayo. Mtu anasema mimi kwa hiyo table siji na kitu. Hata ikiwezekana table yenyewe nitaikula. Tuachane na huyo wa kukula table, tuangalie huyu which way. Zimebaki siku zikihesabika sana 81 ambazo zimebaki kabla ya uchaguzi mkuu. Ndio huyo Kalonzo. Na unaona umevaa suti ambayo inafanana na Kalonzo. Msimamo wako unakuwa upi kuhusiana na hii taarifa ambayo katika Daily Nation tunaipata ukurasa wa 4 na wa 5?
Sio mara ya kwanza kumuona huyu ambaye ni Kalonzo Musyoka akiweza kusuasua na hata kuboronga boronga ama mhariri anamfananisha na kinyonga. Manake huyu ambaye ni mwandishi ama huyu ambaye ni Registrar of Political Parties anasema kwamba anamwambia huyu kiongozi wa Wiper kwamba iweje unataka kuondoka hivi sasa na ulishasoma zile ambazo ni makataa ambazo mlikuwa mshakubaliana kwamba miezi 6 kabla ya uchaguzi huwezi toka kwenye chama ulichokuwa. Na huyu ambaye ni kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka si mara ya kwanza. Manake sasa siku moja kabla ya huyu ambaye ni kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga, kabla ya kumteua Martha Karua, Raila huyu ambaye ni Kalonzo Musyoka ni kama alihisi tumbo joto. Alijua ni kuna njama, alihisia
Alihisia na akasema iwapo Raila anaenda pale KICC, mimi pia katika ile yake anaita Command Center, SKM Command Center, nitakuwa na big reveal pia.
Hivyo tunamwangalia huyu ambaye ni Kalonzo, lakini kisha huyu ambaye anamteua kama mgombea mwenza si wengi ambao wanamfahamu.
Niliingia Google, nilikuwa namtafuta, anakwenda kwa jina Andrew Leteipa Ole Sunkuli.
Simuoni vizuri pale Google.
Utamwangalia mhariri anauliza what value do you bring to the table? Kwamba ikiwa Kalonzo atakuja kuwa katika huu ambayo ni labda asaidi yako katika hizi kura za Agosti 9, ni lini anakuletea kwenye meza? Hivyo tunataka tu tusubiri tuone ikiwa Kalonzo ataweza kurudia Azimio, manake tetesi zipo kwamba Kalonzo ataweza kurudia Azimio.
Ukweli? Ukweli? Na wale ambao ni wagombea wa viti tofauti tofauti kutoka hapa Wiper wanasema wanaumia sana, hasa mfuko. Siku ya leo nafanya branding, kesho hatuko Azimio. Wewe kama ni wa Wiper basi badilika, badilisha branding yote, na akirudi mrudi pamoja. Lakini kuna lile swala ambalo lilikuwa ya kwamba atawania kiti cha urais akiwa mgombea huru, ili wale watu ambao ni wa Wiper, kwa sababu si wengi walikuwa wamekubali tunaenda na wewe. Hizo hesabu ni mingi sana. Katika ule mrengo mwingine wa Kenya Kwanza, mambo ni matamu lakini si mepesi hivyo. Nimekushikia gazeti la Daily Nation ukurasa wa 6 huu. Fact, ama pact critics of the Kenya Kwanza deal, especially those in Raila's Azimio, have laughed off the target as attainable. Unakumbuka wakisema kwamba asilimia 30 ya serikali ya Kenya, iwapo Kenya Kwanza itachukua usukani, itaenda upande wa magharibi ama Western. Kulingana na ule mkataba ulioweza kuandikwa na hawa mawakili wa Kenya Kwanza ikiwemo Profesa Kithure Kindiki, ni kuwa Mudavadi, Wetangula have 70% vote target. Ili tuwapatie hii asilimia 30. Kule upande wa Kakamega, Shamakhokho, Bungoma, Shinyalu, wapi kwingine, Manda Shivanga, huko kote ANC na Ford ile ambayo iliwachiwa Wetangula baada ya kuundwa kwa DAP, watoe asilimia 70 ya kura, kura ambazo ni milioni 2. Jambo lile linakuwa ni kama zile target ambazo tulikuwa tunaweka tukiwa shule ya msingi na kidato cha 4 tufikishe.
Na ya upili
Je, ni rahisi kwao upande ule wa magharibi kufikisha ya 70%?
Nikawa nazisikiza semi za huyu ambaye ni seneta Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi. Akawa anasema kwamba hawa ambao ni viongozi wa Amani National Congress, anamtaja Musalia Mudavadi kisha anamtaja Moses Wetangula.
Ukweli.
Anamwambia kwamba hawa wanayo hii ambayo ni asilimia 70 ambayo wanailenga ya kura kuleta, maanake wanataka kuwasaidia huu ambaye ni naibu wa rais William Ruto pamoja na huyu ambaye ni Gachagua ili kuweza kuliongoza taifa la Kenya. Lakini kuweza kuwasikia hawa ambao wanaweza labda kusuasua ama ambao wanaweza kusema kwamba katika hii Kenya Kwanza haiwezekani kuleta asilimia 70. Maanake ushazisema kwamba ni hesabu ambazo tunatembea na kikokotoo.
Ni ukweli. Hizi hesabu tunazifanya kama zile za Manchester. Kumbuka upande huo bado kuna watu wa chama cha chungwa. Kuna watu kama vile Wycliffe Oparanya ambaye amekuwa gavana mara mbili kule upande wa Kakamega. Hii ina maana kuwa ana usemi pale, ana ushawishi pale. Toka hapo mwangalie nani mwingine kutoka kambi ya Azimio ambaye anatoka upande ule. Kuna watu kama vile aliyekuwa spika wa zamani wa bunge la Seneti Kenneth Marende, ako huko pia na huenda kaleta kiasi fulani cha kura. Kwa hivyo asilimia 70 ni sawa na kushuka mchongoma. Lakini hayo yote ambayo yanahusu siasa tuyaweke pembeni, tutapata kujua. Nitakuwa hapa hivi na Job Mititi na Eric Mwasia, na Eric Mwasia kutoka hiyo kambi ya Kenya Kwanza, watuambie ni nini hicho ambacho wamepanga tofauti ili waweze kuchukua asilimia 70. Vile vile tutakuwa tukiangazia katika takwimu za vile upigaji wa kura umekuwa upande ule, tujue Weta the fifth na Mudavadi wamekuwa wakichukua asilimia inatoshana vipi na maswala kama hayo. Ukurasa wa 7 bado ni siasa pale hivi. Naona rewards presidential aspirants seek to entice regional kingpins with seats. Hapo chini wanasema Ruto accused of hypocrisy over prime minister post. Unakumbuka BBI ile ambayo ilikataliwa? Hivi sasa naona ni kama kila mtu anahitaji. Upande huu na upande huu wanahitaji. Huenda iwapo naibu rais atachukua usukani, basi Chief CS atakuwa nani? Atakuwa huyu Mudavadi. Chief CS ni kiti ambacho hakiko katika katiba. Tumfananishe na prime minister basi.
Upande huu mwingine wanamuita Prime Super, walimuongezea super ndio asikasirike sana. Iwapo Azimio la Umoja One Kenya Alliance itachukua, basi kile kiti kimetengewa Kalonzo Musyoka. Na kaambiwa uache kukimbia kuenda kuchukua presidency ukiwa peke yako. Rudisha hizo 2% hapa tuongeze. Iwapo zingekuwa hapo hivyo, tukiongezea zile 39 kulingana na TIFA ambazo wanasema ni za Azimio, basi Azimio inasonga mbele kidogo.
Na 41.
Huyu Kalonzo basi ni ukweli, tukubaliane tu, ni king maker kwa kimombo. Kwa sababu ile asilimia ambayo ako nayo ni 2, na hizo ni takwimu za sasa.
Kumbuka kwamba ni kiongozi ambaye ameweza kukua kwenye siasa, hasa alipojitosa katika ulingo wa siasa mwaka wa 1985, umri wa miaka 32 pale.
Ni kweli.
Akaja kuwa angalia mwaka wa 2017 akaweza kukuja anasema kwamba napita katikati ya Kibaki na Raila.
Na alipita, aligawanyisha.
Aligawanyisha, lakini kwa umbali akaibuka watatu. Hivyo sasa hata ukaangalia mhariri anavyosema kwamba hawa ambao wanatafuta viti vya uongozi wanaweza kuwadanganya labda wenzao.
Kweli.
Maanake hata hiki kiti cha BBI ama hili swala zima la BBI ni la kuweza kuongeza labda zile nyadhifa ili kila mtu aweze kufaidi.
Ukweli.
Na siku zote ni siasa za Kenya, kila mtu anataka kula unono.
Wanasema ni jamii ya kwamba hiki kiti cha Super CS ni cha Ukambani. Niko na wenzangu wa Kamba
Lakini
wanashangaa watasaidika aje?
swala la Ukambani, muangalie huyu ambaye ni Alfred Mutua. Ashaenda katika ngome ya Kenya, Kenya Kwanza.
Ameambiliwa nini huko?
Hatujui, letu kubwa ni subira tu.
Wacha itavuta heri. Lakini yote tisa, iwapo 2% anazipata sasa, basi anaweza kusababisha kukakuwa na runoff. Kwa hivyo itamaanisha kama ataenda akiwa peke yake, 50% na kura moja juu itakosekana kwa kila upande.
Lakini kumbuka kunao watu ambao hawa ambao ni TIFA wanasema ni undecided. Bado kuna watu ambao bado wataamua hapo ambapo kura zitaweza kukaribia.
Si hapo ndo watu kama Sunkuli wanaingililia. Kuna wale wanapenda Sunkuli waongeze kura zao huko. Kuna wale wanapenda Bi Martha waongeze kura zao huko. Kuna watu wa Rigathi Gachagua waongeze kura zao huko.
Kuna watu wa Wanjigi pia.
Watu wa Wanjigi na anakwenda Willis kwa jina Willis Otieno. Hapo hivyo. Watu wa Roots Party. Na ilikuwa ni gazeti hili la Standard ama ni Daily Nation. Wamama walikuwa wanateta sana kuhusu huyu Profesa Wajackoyah. Wanasema ya kwamba huku kuhalalisha bangi huenda kukaathiri vijana sana.
Standard.
Vijana ambao ni waraibu wa mihadarati aina ya bangi. Kwake yeye anasema ni njia ama ni nyenzo ya kukuza uchumi wa nchi. Nakubaliana na yeye kwa sababu zao hili tukiliuza basi pesa zitarejea nchini, kwa sababu kahawa kuna vile ambavyo imeanza, pesa zake zimeanza kushuka.
Ila kabla hiyo bangi iuzwe, kuna ambao labda wataweza kuwa wameshaijaribu na kabla waitumie hakuna mazao ambayo tutapata kama taifa Ojwang.
Washatumia yote. Ni zao ambalo tutakulia shambani. Haya basi, naangalia habari ambazo zinahusiana na masuala ya familia na jamii. Ukurasa wa 9 gazeti bado la Daily Nation, naona failure to invest in family planning has had a huge bearing for intermediary cities such as Kisumu. Na Kisumu kumbuka ni mahali ambapo kuna ile Afri Cities na kumejaa watu. Hapo jana nikaona habari kuhusiana na upungufu wa mipira ya kondomu huko upande wa Kisumu. Gazeti siku ya leo inasema kuhusu vile ambavyo watu wanajaa sana. Lakini hii ni furaha ya wanasiasa. Watu wazae zaidi, kura ziongezeke. Ikifika 2037 hapo basi unapata kuwa unajua mko wengi. Naona poor access to family planning blamed for rapid urban growth.
Huyu ambaye ni mwandishi anaweza kusema kwamba swala zima la kukosa kupanga uzazi, kumbuka ni swala ambalo limekuwa likiweza kuzungumziwa kwa muda sasa.
Ni kweli.
Hata pale nyumbani kama mzazi unaambiwa mtoto ikiwa ndio mwanzo sasa, unaona kwamba anaingia katika hii miaka ambayo unahisi kwamba anaweza kushiriki tendo lile, mpatie ile ambayo labda ni ushauri nasaha, mwelezee mambo yote.
Ni kweli.
Manake wanasema kwamba kuna poor access to family planning. Manake hii maeneo ambayo ni ya maeneo ya huku kama town kunaweza kukuwa na watu wengi sana. Inaweza kuwa ni furaha ya wananchi si wananchi, wanasiasa, lakini hawa watoto wakija na hawaji na sahani yao, watakula nini?
Ni kweli. Sasa ndo tunasema wale wahenga Kiasi walitupiga chenga.
Mhm.
Walisema mtoto akija anakuja na sahani yake.
Mhm.
Je, hii sahani inakuja ikiwa bei zimesawazishwa na vile kuko ama ni vile tu zilikuwa? Unajua haya ni mambo ambayo Mungu alipanga.
Mhm.
Sijui kama unajua kwa sasa unga ni shilingi 200.
Najua.
Mafuta robo ni shilingi 150.
Mhm. Mhm.
Maisha yanaendelea kuwa maghali. Kwa hiyo tunafaa tuzungumze na hawa ambao wanasema mtoto akija anakuja na sahani yake, hata hiyo sahani iongezewe hela juu.
Mhm. Mhm.
Mbona uje na sahani na hakuna chakula? Hapo hivyo wanatuumiza. Ukurasa wa 10, mtazamaji, ukifungua gazeti la Daily Nation utapata kuhusu seneta wa Baringo Gideon Moi ameamua atarejea debeni.
Mhm. Mhm.
Anapata kupania kuchukua kile kiti cha useneta kule ama kubaki nacho.
Mhm.
Huyu ni mtu ambaye amejipanga.
Mhm.
Ananikumbusha mwaka 2013, 2017, Weta the Fifth.
Mhm.
Hata kama alikuwa CORD na NASA, alisema ndio tuko hapa lakini wacheni nitafute side hustle hapa hivi.
Mhm. Mhm. Side hustle ile.
Na hiyo side hustle nimemweka ndio imekuwa ikimpa chakula miaka 10.
Mm. Na nadhani pia Kalonzo yupo hivyo, hataki kutoka kwenye siasa. Utakumbuka kwamba Kalonzo bado sasa, hata mwandishi ameandika kwamba bado anapokea ile ni retirement fund fulani, lakini bado anataka kukua pale kwenye siasa.
Ile ya kuwa vice president ya mwaka 2007 hadi 2003.
Aha. Naz bado anaipokea ile.
Yeye hata akiingia ashindwe, deputy prime minister anapata yake retirement.
Mhm. Hilo sijui.
Tutapata kwa tukichunguza.
Mhm, mhm.
Tutapata kwa tukichunguza. Hapa huwa hatupeani fununu.
Mhm.
Tunakupa taarifa ambazo ni za kuaminika. Hapo chini naona Ruto Raila headache as allies back on ballot as independents. Kufikia hapo jana wabunge 180 waliweza kuidhinishwa na IEBC wawanie viti tofauti tofauti 108.
Mhm. Mhm. Na nane.
MCAs 4738 hawa wote wako independent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu hawa toa mmoja, toa MCA ambaye alikuwa anawania kiti cha MCA upande wa Zimmerman, alikuwa independent, anaitwa Robin Wakili.
Mhm. Mhm.
Mtoe hapo hivyo kwa sababu Agnes Kagure ambaye anawania kiti cha ugavana Nairobi ameweza kumchukua huyo kijana wa miaka 28 awe naibu wake.
Mhm. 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 Mhm.
Na kuna wale ambao huamkia mguu mzuri wa kila mahali na
Unajua katika ile nominations kunao ambao hawakukubaliana na swala zima la kunyimwa tiketi iwe ni moja kwa moja ama ile ya debeni. Hivyo sasa ndio wanarejea kama independent.
Ukweli. Ukweli.
Na mwandishi anasema kwamba hawa wanaweza kuamua kama Ruto na Raila wataweza kushinda. Mwambie mwangalie kama Kapseret huyu MP Oscar Sudi ashaambiwa kwamba wasilisha zile vyeti vyako.
Ukweli.
Manake alikuwa na swala anasema kulikuwa na tetesi kwamba huyu aliweza
Alifika 6.
ni semi za Ojwang Mariam aliweza kuforge zile ambazo ni certificate zake. Na alipoulizwa, alipoitwa kwenye koti akasema kwamba anaugua sana, anasema kwamba yuko katika nchi ya Turkey. Lakini serikali inasema koti inasema kwamba alituma tu ile ambao ni ujumbe mfupi akasema yupo Turkey, hatuna picha, hatuna chochote kuonyesha kwamba yupo Turkey. Hivyo swala zima la hao ambao ni independent candidates ni swala ambalo litaweza kugusiwa sana na litaweza kulifuatilia hapa hapa katika runinga ya KUTV.
Ukweli. Ukweli. Katika gazeti la The Standard kuna taarifa hii ambayo naipata katika Daily Nation ukurasa wa 13.
Mhm. Mhm.
Raila overtakes Ruto in new Tifa opinion. Ni taarifa ambayo pia ilikuwa katika habari zetu ambapo tulikuwa tunaangalia tunaona ya kwamba hapa hivi wanasema kwamba asilimia 38 kulingana na gazeti la Daily Nation ziko upande wa green.
Mhm.
Green hapa ni vile ambavyo kulikuwa, vile ambavyo imepanda.
Mhm.
Ya kwamba Ruto alikuwa na asilimia 38 zikatoka hapo hivyo, huu ni mwezi wa Novemba.
Mhm. Mhm.
Februari mwaka huu sasa akakuwa na asilimia 38 bado.
Mhm.
Haya, alafu Aprili alikuwa na 39.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mei akakuwa na 35.
Mhm.
Hivi ni vile ambavyo umaarufu wa mmoja unapanda, mwingine unashuka.
Mhm.
Na mwingine ambaye umaarufu wake umekuwa consistent ni huyu Kalonzo. Na Kalonzo ni ule mtoto darasani, nakumbuka pia wakicheza michezo fulani pale hivyo na Crazy Kennar. Ni mtoto mwerevu.
Mhm.
Lakini si mwerevu sana, ako average, kwa sababu hata ukiangalia utapata Novemba alikuwa na asilimia 1, Februari asilimia 2, na sasa ako na asilimia 2.
Mhm. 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 Mhm.
Consistent. Kuna wale walami husema ama watu kutoka kule majuu, consistency is the key.
Mhm.
Alafu
Haiwezi kuwa hapa, manake 1%, 2% ni asilimia ambazo labda kikweli itaweza kusaidia katika hili taifa kwenye tunapoelekea katika uchaguzi, lakini Wakenya wataweza kujisita vema katika hili swala la William Ruto na Raila Odinga.
Ukweli.
Utakumbuka huyu ambaye ni kiongozi wa COTU akisema kwamba farasi zimesalia mbili na ya tatu akaweza kusema ni punda.
Ukweli.
Ni semi zake si zangu. Hivyo farasi ambazo zimesalia mbili ni farasi ambayo moja ni William Ruto, nyingine ni Raila Odinga.
Ukweli.
Na wananchi ama hawa ambao ni wa Kenya wanaweza kumwangalia huyu ambaye ni mgombea mwenza. Martha Karua kuteuliwa pale ni swala ambalo labda hata wamama wanaweza kufurahia wengine. Manake wanaona kwamba hivi hatujakuwa na mama katika kiti hiki kwa muda mrefu sasa. Hivyo ikiwa Martha Karua ataweza kuingia pale, historia sikudanganya ataiandikisha Ojwang.
Ukweli kabisa, kwa kwanza kuandikisha historia baada ya Marekani. Sisi sasa tutakuwa ni kama Marekani. Naangalia kibonzo cha opinion polls pale hivyo na muona kuna DJ, na huyu DJ kama sikosei tumuite Tifa, ambapo unaona Ruto anaingia pale, anaweka ngoma yake ama kibonzo chake Ruto anaweka ngoma pale hivyo, inasakatwa inasakatwa, pengine tuseme ni hatupangwingwi sababu ni kibao anatumia sana. Alafu huyu mwingine kibonzo chake naona kina kofia, kina ile nguo fulani inakaa ya Raila Odinga hapo hivyo, anasema anaingia na kibao chake, tukipe jina gani? Nani tumemwona sana huko? Hatuwezi sema Sauti Sol. Sauti Sol wamelia sana wakisema ngoma zao zinatumika bila idhini yao. Tuweke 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 tuweke, leo ni leo, leo leo ni leo, anaingia anaekelea kibao chenyewe.
Ngoma yake.
Kalonzo ndo huyo hapo hivyo, ama kibonzo cha Kalonzo nakiona hapo kimebeba kura zaidi ya milioni 2, na hapo hivyo anashangaa, mimi nitaweka ngoma gani, nitacheza saa ngapi?
Nitacheza saa ngapi?
Napenda vile ambavyo kuna kuwaga na opinions za Wakenya, wanapata nafasi ya kupeana maoni yao, mawaidha yao na maswala kama hayo. Kibonzo hicho nakiona katika gazeti hilo la Daily Nation.
Daily Nation.
Ukurasa upi ili mtazamaji apate kujua?
Ukurasa wa 16.
Ukurasa wa 16, ukweli kabisa. Lakini kirejea nyuma kidogo, ukurasa wa 14, experts, your flu may be mild COVID, ya kwamba kuna vile ambavyo watu wanakohoa kohoa kidogo tu, sio sana, unadhani ni kiu, huenda ikawa wako na uviko 19 na ni uviko ambao hauna nguvu sana, na siku hizi hamuongelelei uviko, shida gani?
Huu uviko 19 ama hii COVID-19 ni suala ambalo liliweza kuwatatiza Wakenya kila wakati ambapo huyu ambaye alikuwa ni waziri wa afya akiweza kupeana zile takwimu
Na kuna yule msaidizi wake, watu walikuwa wanasema wanafungua televisheni wamuone.
Daktari Mercy Mwangangi. Ikiwa ungeweza labda kubonyeza kibonyonyo, yani ucheze na ile remote uondoe hizo taarifa, mzazi angekupiga.
What? Wewe unasema kupigwa.
Lakini sasa Wakenya labda walifuatilia swala lile zima, na hata mwandishi anasema hizi takwimu za watu ambao wanapata ugonjwa wa uviko wa COVID-19 umeweza kushuka, lakini wanasema kwamba hii ambayo ukiona ni kukohoa kohoa usichukuliwe kwa mzaha.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Jikaze, manake bado katika mataifa ya Marekani ugonjwa huu upo.
Ukweli ni swala ambalo tunafaa pia kuwahamasisha watu wajitokeze wapate kupokea chanjo. Mtu akiwa amechanjwa nasikia yale maumivu yanapungua ama yale makali ya uviko yanapungua. Toke hapo tuangalie taarifa za kitaifa na ni ukurasa wa 20 20 32. Hapo hivyo namuona blind woman's tale of success against odds. Huyu mwanadada anatoka upande wa Rwanda. Inasemekana Usifawije overcame self pity and can now move around independently. Watu ambao wanajituma na wanasema kwamba anashona nguo pale hivyo. Wanasema kwamba disability is not inability. Upande wa Afrika Kusini, Zuma delays graft trial yet again. Huyu Zuma Jacob, sijui kama unamkumbuka, amekuwa akitafutwa na mahakama hapa pale hapa pale.
Namkumbuka.
Report says that US is flooded with guns. US guns ni mingi sana, jambo ambalo linakumbusha katika gazeti la The Standard. Kweli najua sijakosea, hili gazeti la The Standard, kuna mahali ambapo hapa tu nchini, hapa tu Nairobi, Hapa tu Roysambu mtu ameweza kupepetwa na ni marisasi mengi. Iwapo nakosea basi ni gazeti lipi? Lazima tumsomee mtazamaji.
Ni The Standard.
Risasi mingi katika hali ambayo haikujulikana vizuri, lakini ni mchana peupe.
Haikujulikana.
Ukweli, gazeti la Daily Nation ukurasa wa 3.
Watatu.
Secretive Life of Murdered Man. Na inasemekana kwamba huyo mtu ambaye aliweza kuuawa huenda ikawa alikuwa mkora mkora, kwa sababu bibi yake wa miaka 16 hakuwa anajua unga utoka wapi. Hakuwahi jua. Mwandishi anasema not even his wife of 16 years had the slightest inkling of Samuel Mogota's past or what he did for a living.
Huyu ambaye ni Samuel Mogota, hata zile video za CCTV zikaweza kuibuka. Huyu ambaye aliweza kuja, alikuwa kwamba ameweza kumwacha mtoto mahali, kisha alikuwa na lile gari anaenda.
Ni kweli.
Mtu tu akatokea pale na bunduki yake,
Mtu tu anakaa wa kawaida.
risasi akazipiga 4, akaona kwamba hajafariki, akaongeza zingine 2. Na angalia hata hawa ambao ni wapekuzi wanaweza kumhoji bibie ambaye anatokea Githurai. Anasema kwamba akiweza kuuliza huyu bwanake unafanya nini, waliweza kuwa na mtafaruku. Kisha familia yake, ndugu yake huyu Mugoti anasema kwamba alikuwa amempigia simu muda kitambo kiasi, akamwambia kwamba mimi nimefika mwisho.
Ni kweli.
Ana maafisa wa usalama wanasema kwamba iweje upatikane na simu 5, ID cards 9, kisha anapatikana na vitu vingine.
Simu 5.
Na kisha ambavyo katika zile ID cards ambazo anapatikana nazo, walijitokeza watu ambao walisema kwamba walikuwa wameibiwa.
Ni kweli.
Nasikiza anavyosema mwandishi. Mogota was driving said they nianze pale juu. The detective said the suspicion that Mogota was a criminal was lent credence by the fact that 4 of the owners of the identity cards found in the car Mogota was driving said they had lost the documents after their drinks were spiked entertainment joints, after which their bank accounts were emptied.
Ni kweli. Sijui kama umesikia kuhusu wakulima tofauti na wale wa shambani na wanabiashara wa serious tofauti na wale shambani ambao wanajihusisha na biashara inajulikana kama mchele. Ya kwamba siku hizi wanasema hadi ukienda katika klabu pale unaenda kununua pombe, beba avocado, unaweza kupatana na mchele. Hawa watu ambao wanasema vitambulisho vyao vilipatikana, wanasema kwamba ni watu ambao walitiliwa mchele, dawa ile ya kulala.
Na hata ukasikiza hao ambao ni wapekuzi wanasema kwamba hii labda hili swala labda walikosana tu na uwezi wenzake, ama ambao labda tu walikuwa wanafanya shughuli ambayo ni ya kweli.
Ukweli.
Manake ni mdogo, miaka 39.
Miaka 39, wewe kijana mdogo. Lakini pia taarifa hii inaongeza hofu hasa kwa sisi kama Wakenya, kama jamii. Ule usiri ambao tuko nao hadi kwa familia zetu. Inafika mahali familia yako haijui wewe unafanya nini. Ukiuliza mtu siku hizi, ukiuliza mtu wewe unafanya nini, hasa wale wa jamii ya kutoka Mlima Kenya, wanakuambia nako gari amani. Unaona?
Ni kujaribu tu.
Ukiuliza mwingine unafanya nini kwa sababu umefanikiwa hivi kwa maisha, anakuambia ni kujituma. Jitume. Lakini swali linaibuka, tunajituma wapi? Kumbe ni wahalifu. Mwingine anakuambia ni Mungu tu.
Na swala zima hili hata la hii Mirema, rudi ukurasa wa pili, ambaye huyu wa mwandishi anasema kwamba mystery of shillings 2.7 million moved via phone under man's name.
Imagine. Na huyo mtu ambaye pesa zilikuwa zinapitia kwa simu yake hajui.
Hajui.
Hajui. Pengine hadi alikuwa analala njaa, wewe ukilala njaa. Lakini shilingi milioni 2.7 zilipitia kwa laini ambayo imeandikishwa kwa jina lake na nambari yake ya kitambulisho.
Kumbuka kwamba aliweza kufika katika hii Equity branch ya Kilimani kuweza kuchukua loan. Akifika pale anaambiwa wewe uko CRB. Anashangaa iweje niko CRB, nilifika lini?
Nilifika lini?
Kisha kwa upekuzi anaweza kuangalia kwamba aha, hata Fuliza alikuwa ameextend na shilingi 6,742.
La, la, la.
Akaambiwa kwamba ameweza kuwekwa katika NBA Bank. Akaongezewa shilingi 2,200 kwa zile 6,000. Kisha akaweza kuambiwa kwamba dear esteemed customer, your query has been logged out on your phone number. Aha.
Hey, hey, ni taifa la Kenya hili.
Hii. Wacha nikuambie.
Mhm.
Kenya
Mhm.
ni taifa ambalo sidhani hata nikalipwa naweza kuhama, kwa sababu visanga ukuwa huku, utaamka njaa na ucheke, utaamka njaa na ujihurumie na maswala kama hayo, kwa sababu watu wanachezeana shere, na pengine sababu kama hizo ndo zilikuwa zinafanya watu kutopeana ama kutotaka kuwa na huduma namba.
Mhm. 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 Mhm.
Angalia mataifa kama ya Marekani, kuna ile social number ya kwamba social security number, ya kwamba unaweza ingia mtandaoni upate social security number ya mtu na imekubebea kila kitu kumhusu.
Mhm. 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 Mhm.
Ikiwa kwa sasa watu wanaandikisha laini na vitambulisho vya wengine, je, wakati ule ukifika sitakuwa ni mchezo? Tutoke huo mchezo tuingie ugani. Sports, gazeti la The Standard ukurasa ni wa 48. Mtazamaji, ukinunua nakala yako ya gazeti la The Standard ukurasa wa 48 utapata kuhusu 10 transfers already agreed this summer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mwangalia mtu kama vile Niklas Sule ambaye anatoka Bayern Munich aingie Dortmund.
Mhm.
Na mwangalie mwingine Wang Hee Chan. Kwa hivyo kuna mawang wang wengine ambao ni wakali.
Mhm. Mhm.
Unajua mawang wang ambao nilikuwa najua ni Heung-min Son. Na Heung-min Son ameendelea kushikilia ile inaitwa pasua.
Mhm. Ametatiza.
Ile pasua inaitagwaje? Ile ya kwao ya bara la Asia.
Aha. Mhm.
Yeye ndio mchezaji bora kufikia sasa.
Mhm.
Antonio Rudiger anatoka Chelsea aingie Uhispania kuchezea Real Madrid.
Mhm. Mhm.
Nani mwingine? Matt Turner atoke New England aende Arsenali, na Arsenali huchukua watu ambao hatuwajui sana
Aha. Tuna Mhm. Kisha wanaweza kuwaleta na kuwa kinda ambao wanasaidia sana.
na wanawatengeneza.
Mhm.
Kule Arsenali ni kama KUTV.
Mhm.
Unachukua mtu tu unamtengeneza, unamuunda na anakuwa kitu ambacho unataka.
Mhm. Mhm.
Shida ni kuwa hakuna tofauti kubwa ya Arsenali na siasa za Kenya. Arsenal the fifth, Weta the fifth, Kalonzo the fifth, Baba the fifth, Ruto the fifth.
Better the fifth. Mhm. Labda kwa kifupi kumtajia mtazamaji, Joaquin Correa anatoka Lazio anaingia Milan, Insigne Lorenzo anatoka Napoli anaingia Toronto, Haaland anatoka Dortmund anaingia City, John Souttar anatoka Hearts anaingia Rangers, Boga anatoka Sassuolo anaingia Atalanta.
Ukweli kabisa. Nilikuwa nimesikia habari kuhusiana na watu ambao wanaenda Manchester United. Saa hizi siwaoni. Ten Hag ametuwekea nini pale hivyo?
Ukurasa wa Daily Nation, habari za spoti ambazo labda tunafaa kuguzia ni kwamba Klopp anasema kwamba bado anashikilia kwamba anaweza kushinda ubingwa bara Ulaya, EPL pale.
EPL.
Nakumbuka hii mechi za mwisho zinaweza kuamua ikiwa nani ataweza kubeba ligi. Lakini wadadisi wa mchezo watakwambia kwamba Manchester City tunawapania kubeba.
Ukweli?
Manake Liverpool sasa wanatembea na kikoto, wanataraji kwamba vile itaweza kumwadhibu City kisha wao wamwadhibu huyu ambaye ni Wolves.
Man City wamenifurahisha juzi baada ya kutoka nyuma na kuingia pale kabatini 2-2.
Mhm. Mhm. Na mhm.
Jambo lile lilifanya West Ham, Manchester United wabaki kidogo. Unajua pia Manchester United wako hivi na kikokotoo.
Mhm. Na akapoteza penalty Riyad Mahrez.
Yote tisa huwa tunasema sisi ni friends of Liverpool kutoka 1709.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nitafurahia sana nikikosa kuona Man City pale juu kidedea, nione Liverpool hapo.
Mhm.
Sina shida na hilo.
Aha, sina shida. Lakini ikiwa Liverpool ataweza kubeba ligi ni ngumu, na pia aweze kubeba Champions League atabeba mataji 4 na labda akicheza Super League atabeba 5.
Haina shida, bora isikue Chelsea.
Itawezekana?
Bora isikue Chelsea. Mtazamaji, iwapo wewe ni mtu ambaye unaendesha bodaboda na unapenda Chelsea sana, iwapo wewe ni mashabiki wengi wa Chelsea ukuwa wapi?
Mama mboga, boda boda.
Mama mboga. Chelsea ni kama ni ya UDA. Kwa hivyo hapo kuna mama mboga, watu wa bodaboda na wengi zaidi.
Aha. Mhm. Mhm. Kina
Usione kama kwamba nachukia sana. Ni kandanda tu.
Mhm.
Kama kuna kitu napenda duniani ni kandanda. Kwa sababu kandanda si kandanda, kandanda haina ukabila, haina ubaguzi wa rangi.
Mhm. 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 Mhm.
Wewe ni wa Chelsea, mwingine, lakini mtapendana tu, mtafurahia.
Mhm. Mhm.
Inakuwa shwari tena kabisa. Mtazamaji, tuingie katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie tukiwa na mwenzangu hapa Kelvin Benson. Wewe ndo wa kwanza siku ya leo katika Sebule kuingia pale kichinjioni. Tuhamasishe, tumalizie malizie.
Kabla ya kumhamasisha mpenzi mtazamaji na kumwelimisha, Nichukue fursa hii kwanza kumtakia heri siku ya kuzaliwa rafiki yangu kutoka Murang'a anaitwa Mili. Na siku zote mpenzi mtazamaji, nikuhamasishe, nikufurahishe, nikuambie kwamba kinga mkono upewe, kunyang'anya kuna hari. Methali hii ipate maana pale ambapo tumesikia vitu vile kama vinavyotokea Mirema. Angalia kwamba tunasema kinga mkono upewe, siku zote usinyang'anye. Ikiwa unaweza pata nafasi ya kuomba, ikiwa unaweza pata nafasi ya kutuambia unachopitia, unaweza ukasaidika. Lakini ukinyang'anya watu, mwisho wa kwisha utaweza kuumia. Nimekuwa wako Kelvin Benson wa kwetu aliafikiana na kunipa jina hilo. Ukipenda niite tajiri wa imani, namrejeshea Ojwang.